Mwanamke kama unajijua uko hai na mtoto wako analelewa na mama wa kambo, wewe ni chizi, una akili, yani ni taila mmoja, tena una roho mbaya, roho yako ni mbaya. Ifike stage yani wewe ilibidi na yule mama wa kambo anayekulelea mtoto wako liwe lenu hili moja, lakini kwa vile umeumbwa na roho mbaya, una sura mbaya, una umbo baya, una kila kitu kibaya, umepewa laana ya kwenye mwili, kila siku unafutuka kila sehemu, kila siku una kazi ya kuzua maneno, eti yule mwanaume analogwa, sijui yule mwanamume analogwa na mwanamke wake analogwa. Wewe mbona ulishindwa kumloga? Ungemloga wewe akaye atulie, mbona alikuacha? Alikuacha kwa sababu gani? Una husda mbaya, eti unamsusa mpaka mtoto kwa roho yako mbaya. Hivi wewe chizi kweli wewe? Unalelewa bado mtoto wako vizuri, lakini mdomo haukuishi. Hawa sio ndugu zako sasa hivi, hawa ni ndugu wa mtoto wako. Wewe ushaolewa tayari, upo katika familia nyingine. Nyoko nyoko nini nini huku unaleta mdomo wa kazi gani? Anakutaka nani hapo ulipo? Ungekuwa unatakiwa basi ungebaki wewe. Mbona wewe haujabaki? Una kazi ya kuleta mdomo kila siku, mtu unasaidiwa, unalelewa mtoto, hujui watu wanaishije, mtoto anahudumiwa vizuri, mtoto anaangaliwa vizuri, huliziki, bado unamtaka wewe bwana huyo uliokuwa naye kutoshelezi. Haya, kama unamtaka njoo mchukue akakulale. Naona huyu ndo alikuwa anakukojolesha vizuri, hujapata kukojolesha vizuri bado mpaka sasa hivi una wivu umekujaa. Una roho mbaya wewe. Mwangalie kichwa chake kina mabonde mabonde ka kitu gani? Nyoo na bado. Maana mnamchokonoa mtu hataki kuongea mpaka mnataka aongee. Sasa kama mnataka bubu aseme, bubu alisema kwa uchungu wa mwanae. Bubu ataanza kuongea sasa. Mama.